Wewe malaya, wewe simama hapo. We ole wako uondoke, simama hapo hapo uliposimama. Usimame usikie. Simama hapo hapo. Wewe simama kuchukua wanaume za watu, eh? Si ndio wewe? Si ndio wewe? Sema sasa.
Habiba, mimi nimekuita. Lakini kukuita kwangu kuna jambo moja nataka nikwambie. Mimi nahisi nimekubebesha mzigo mkubwa sana. Sasa mimi nataka niutue ule mzigo na mtihani niliokuwa. Habiba, kuanzia sasa nimepata mchumba na tunapendana na nataka kumuoa.
Maliki,
Na
unataka kuoa?
Ya, nataka kuoa Habiba. Habiba. Habiba.
Shemeji, mimi na matatizo.
Matatizo gani shemeji yangu mzuri kama wewe umepata matatizo gani shemeji yangu tena yaliyokukuta shemeji yangu? Hebu niambie.
Maliki.
Mzuri kama wewe.
Maliki shemeji.
Maliki kafanya nini tena shemeji yangu?
Shemeji, mimi Maliki nampenda.
Kweli.
Maliki mimi nampenda kweli kutoka moyoni. Nilikuwa nafanya vile nijue tu kama kweli ananipenda.
Basi usijali shemeji yangu.
Alafu isitoshe, yeye ndo chanzo cha mimi kuachana na mpenzi wangu.
Basi poa, usijali, hilo swala ni dogo, nitalishughulikia, litaisha muda sio mrefu, tutamalizana. Mimi nitajua namna ya kuzungumza naye, tutaweka mambo yakae sawa na tutamaliza haraka na ujumbe takurejeshea. Sawa shemeji?
Usikose shemeji.
Haya, usijali basi, nyamaza. Nyamaza basi. Yangu usijali, swala hilo limeisha. Usijali, nitamaliza taratibu. Shemeji, Maliki sikutaki nini nini nini. Kumbe uko na basi nyamaza, usijali shemeji yangu. Nakutania utaniwi. Nakutania shemeji yangu. Yeah.
jua sijaamini kabisa kama unakuja. Haki.
Kweli.
Ah, wewe naye bwana kuna muda mwingine unanizingua sio siri.
Na niko shambani.
Ah, leo mlienda kwenye nani biashara zenu?
Ndio.
Sio unateseka.
Ndio hivyo.
Maanake una uzuri wako jinsi unavyozurura juani ndugu yangu. Sio siri, unanipagawisha. Sema nini? Si umekuja hapa kwenye maa yangu. Kila kitu kitaenda sawa. Na uniaminie kweli kidume.
Maliki, Maliki,
Naam mama.
vipi?
Safi.
Habiba amekula?
Kwa ndani mama kuna Habiba?
Hebu acha bwana, kala.
Ondoa shaka mama. Amekula. Kila kitu kiko sawa. Haya.
Maliki, Maliki,
Naam mama.
chakula hiki kampe mkwe wangu ale.
Sawa.
Habiba, ujambo?
Jambo mama, shikamoo.
Marahaba, kwema mwanangu?
Kwema.
Haya.
Nasikia unataka kuonja upishi wa mamangu.
Nimeshiba.
Kula bwana kidogo.
Hamna siku nyingine.
Sikia, ngoja ngoja ngoja. Kula hata kidogo. Yaani unataka kuonja upishi wa mamangu, si ndio?
Mimi nimeshiba bwana. Bwana.
Kwani vipi?
Mama, lete tu nikafue.
Mama, nguo zimekuwa nyingi kama hivi.
Jamani.
Kwa nini usingeniambia?
Shoga yangu.
Ningekuwa nishakuja kuzifua tangu zipo ndogo.
Acha tu.
Habiba, kwani una nini wewe? Zuena, mtu mzima uoneshwa, uona na uelewa.
Kwani Habiba una matatizo gani wewe?
Kwani unanionaje?
Mpumbavu huamini kila neno, bali mwelevu hufikiri kwanza ndo aamini. Ila wewe mjinga
Unatamani ungekuwa mimi?
kwa tabia zako chafu hizo.
Fanya yako.
Hivi wewe ukoje wewe?
Wewe unavyoona mimi na matatizo gani?
Wewe unajiona mzima hapo?
Wewe sitaki matusi yako, sawa? Kwa hiyo tangu ulipofika hapo ushaona mimi navua nguo hapo, ushaona napiga makelele ovyo.
Alokuambia chizi kuvua nguo nani?
Wewe naomba ujiangalie, nitakuja kukupasua pasua wewe. Afu habari za kunifuatilia fuatilia mwanzo wa siku za mwisho uelewe.
Unaanza kumpasua nani?
Naanza kukupasua wewe hapo.
Mimi. Unaweza wewe kunipasua mimi wewe? Mamangu mwenyewe hajanipasua.
Mimi nashindwa kukupasua.
Sura yangu kuiharibu unaweza?
Mimi nitakuja nikupasua wewe. Kwanza nikijua hapo nitakuwa
Unaweza kuharibu sura yangu wewe? Bwana potea.
sasa hivi utakuwa ufanye biashara.
Alokuambia nakuogopa nani?
Yaani hivi niambie wewe nisikie, lakini nakwambia hivi. Muda wote yaani unajua ninakumaiki nitakupasua.
Niache. Malaya tu.
Wewe unasemaje wewe?
Sio malaya.
Wewe tena ushindwa kunitukana, umesikia? Nitakuja kufuatilia.
Wewe unaweza?
Unaweza kusabuka umezuiliwa, si ndio? Niache nimfuate na kutukana wewe, nitakuja kuharibu wewe.
Ni kazi kama unaweza.
Wewe vipi? Eh?
Si Habiba huyo.
Kwa hiyo sasa kakufanya aje Habiba kwanza?
Tupo pale tunauza mboga gengeni, akaanza kunipiga mimi na kunitukana matusi makubwa vile.
Achana naye. Sikia.
Hapana, wewe unapenda sana kuchezea hisia zangu kwa nini?
Sasa unavyoongea hivyo kama mimi nimemtuma Habiba. Huyu Habiba akili zake usijui wewe. Akili zake usijui Habiba.
Hata kama kisa mapenzi tu mimi na wewe, mimi ananipiga vile mimi. Habiba.
Zuena, unanikosea.
Okay, nisikie. Naomba nisamehe kwa hilo. Alafu
Nilikupa moyo wangu ili uchezee.
Zuena, ukisema hivyo unafanya makosa. Mimi sijamtuma Habiba aje kukupiga wewe. Na mimi hasa sana kudiba kukupiga mimi silijui, ndio kwanza unaniambia. Alafu wewe si unamjua yule Habiba jinsi alivyokuwa mkorofi. Sasa kinachokuuliza hapo nini mpenzi wangu? Wakati unamjua kabisa Habiba akili zake yule sio nzuri. Nani mkorofi kweli kweli. Zuena, nakupenda mpenzi wangu. Hem, njoo.
Kwa nini? Kwa nini?
Sikia Zuena. Njoo njoo mpenzi wangu, njoo. Hebu sikia. Kwani mimi wewe alinitongozea Habiba? Ah, nyamaza mpenzi. Achana naye Habiba. Habiba unamjua mkorofi. Habiba mtata. Achana naye. Nyamaza.
Mbona mimi baba vipi?
Ndugu zangu.
Eh.
Makubwa.
Uishi majambo.
Wewe sema nini?
Leta sikia.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie ndugu zangu ambacho kinanisumbua.
Kitu gani hicho?
Habiba bwana ameonyesha nia kabisa kama mimi ananipenda.
Kwani kuna ubaya gani wa Habiba kukupenda?
Unamuelewa?
Usi kama golongondo.
Hivyo hujui tatizo mimi na Habiba
Kwanza unajua golongondo?
Sasa kuna tatizo. Sasa sikiliza, ngoja nikwambie, wewe nao unaongea usichokijua.
Nisikilize kwanza. Golongondo unalijua?
Unajua mwenyewe.
Linakimbia mbio mpaka kula vinageuza mpaka hapa. Yaani mbio zake zina faida.
Ndio mimi huyo.
Ah, endelea.
Naenda mbele na nyuma pia.
Endelea sasa nakusikiliza.
Usijali. Huyu mimi bwana Habiba akanifuata siku moja, nimekaa pale zangu nyumbani, kanifuata analia. Analia ndio kwangu mimi ndio nikampokea, analia juu yako wewe.
kaja kwako wewe.
Nyosha maelezo vizuri.
Sasa maana uelewi ninachokiongea, uelewi.
Twende. Twende.
Analia bwana Matomvu na mimi nani niambie shemeji yangu kwanza, kampani niambie shemeji yangu. Kwanza shemeji yangu vipi sijui nini, kamwambiaje? Akaniambia sasa kile kitu ambacho kinachomsumbua. Eh bwana, mapenzi yana nguvu haya wewe. Ah, hatari sana.
Unajua huyu
Maliza maneno basi babangu.
atameza maneno wapi, anataka kunishawishi vitu vingine vya kijinga.
Mwache amalize mada yake kwanza.
Ah, wewe tulia, utanitoa jicho na kijiti chako hicho. Unaona bwana? Kaanza, mimi bwana shemeji Matovu, mimi Maliki mimi nampenda kweli. Nikamwambia sasa hapa ndio umefika penye ujumbe nitaufikisha vile vile kama jinsi ulivyo, afu kizingua tu mimi naanza na wewe.
Unaona mshauri nini huyu mwamba?
Sasa namshauri nini hujui, nataka amuoe awe shemeji yangu kwa sababu shida yetu kubwa ni mama yetu apate furaha. Nikaona kwa vile Habiba kalainika mwenyewe bila kulainishwa, kuna haja gani tena ya kuanza kusumbuka sijui tukafuate nini tufuate nini? Tumalize tu mchezo mara moja tu.
Mzee baba, mimi kuhusu mada hii. Sasa siwezi kuumiza kichwa changu tena.
So sasa unajua nini?
Tumeelewana eh? Mimi naacha kama yalivyo babangu, kwa sababu mimi namjua Habiba vizuri sana. Isije baadaye mwanangu umechezea makofi ndani huko uje nifuate bwana Shaka mwanangu Habiba kazingua, mimi simo.
Sikia, sikia, sikia.
Bwana kushauri utopolo wake mtajua na wenyewe babangu.
Huyu ushauri wake mbovu huyu.
Mimi simo. Sawa.
Huyu ana lake jambo.
Sawa.
Anapenda aendelee kuishi hivyo hivyo. Alafu
Sikilizeni kwa mimi kitu. Mimi ndo mwenye maamuzi unajua.
wewe ndo mwenye maamuzi.
Nimekuleteni ushauri naona kila mtu hapa anaongea maneno yake. Mimi ndo mwenye maamuzi.
Haya, amua jambo.
Mtajua mimi naamua nini ndani ya moyo wangu.